Angalia hivi, lakini wanaongoza kwa wivu. Wanaume wa Iringa wanaongoza kwa hasira. Akianza kupiga mwanamke anapiga, yaani mtu wa Iringa anapiga, anapiga. Kwa hiyo huyu mwanaume wa Iringa akaoa Mnyakyusa, hii ndoa mwezi ni mrefu. Mnyakyusa atakwambia wewe nipanyoro hapa. Mnyakyusa akisema toja mpinyo, kwisha habari yake hapa, hamna mjadala unaoendelea. Asili nzuri haina shida, wengine ni wapole, wakimya, wakarimu. Yaani unaona mtu ni mnyenyekevu, unasema mwe, yaani unatamani angekuwa mume, jinsi alivyo na hekima na busara na nini. Lakini kuna mwingine yani kutokana na asili ya kwao, yani ni changamoto. Yani ndoa ni mchakato mmoja. Ukiwa ndio wewe hujavaa shela na suti, alafu wewe tu wale wanakuja, yani inaleta raha sana. Lakini baada ya mwezi ukianza kusikia taarifa zake, anasema vipi? Anasema wewe wamevurugana kweli. Unajiuliza jambo la kwanza nakwambia ambalo linavuruga ndoa ni wanne, ni asili zinazogongana ambazo hazikubaliani. Ndipo tulipoona siku ile, kama utarudi kwenye kumbukumbu yetu, kwamba unajikuta wewe umeolewa na kijana alafu dada zake wanamcontrol. Kama sio kumcontrol, ndo wanamtegemea kama kijana wa pekee wa kwenye hii familia. Leo nilikuwa namsikiliza Gwajima ana post moja, Gwajima askofu ana kapost kamoja amekatumbukiza kwenye, nafikiri alikuwa anafundisha. Anasema unajikuta kwamba umeolewa na mwanaume ambaye kwao wako kama 7 9 hivi, alafu wewe kwenu uko peke yako, alafu wale 7 9 wanamtegemea kwao kwanza kabla ya wewe. Unafanyaje? Maana yake kuanzia mshahara, kuanzia vitu alivyo navyo, huo unajua familia yao wanavitegemea. Au ninyi hamjaiona vitu vya namna hii? Yaani mtu anaoa lakini kwao wanamtegemea bado.